Naitwa Engineer Edward Mkilanya, ni plant manager wa mtambo wa Ruvu Juu. Hii ni sehemu ya tunaita intake. Hapa ndipo ambapo maji ghafi huchukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa treatment Mlandizi. Mbele yetu ni matenki ya kutoa taka ngumu kwenye maji. Maji yakishatoka kwenye mtambo huu wa intake yanapelekwa moja kwa moja kwenye mtambo wa kusafisha ambao uko Mlandizi. Kwa mwaka huu mpaka sasa kiwango chetu cha uzalishaji maji kimebaki kama upanuzi wa mtambo ulivyofanyika, kwamba tunasafirisha maji ya kiasi cha 196 million liters per day. Matarajio hasa ya wananchi wetu ni kwamba tutakuwa na kiwango hicho cha usafirishaji maji kwa mwaka mzima, kama tu hatutakuwa na upungufu wa maji kwenye mto, ambayo tayari hilo swala tumeshaanza kulifuatilia, kuwaelimisha jamii namna utunzaji wa vyanzo vya maji, na kama wataitikia huo wito utaitikiwa vizuri, basi tutakuwa na maji ya kutosha kwa mwaka mzima ambao hatakuwa na shida.
Sawa, vyanzo vyenu vya mito ulivyosema ni mito gani na iko wapi hiyo vyanzo vyenu?
Mito ni mingi, labda nitakutajia michache.
Sawa.
Kuna Mvuha, mto Mvuha, kuna mto Mgeta, vyote viko Morogoro kwenye mlima Morogoro. Ni mingi lakini nimetaja michache tu. Yeah.
Cuthbert Angelo Kajuna, mimi ni mwandishi wa habari ya mitandao ya kijamii Kajuna Sani Blog. Kwa kweli nimefurahi sana kwa Dawasco kwa kuweza kututembeza na tukafahamu baadhi ya vitu. Mfano mimi huwa napita tu darajani pale naona maji yanaingia tu yanaingia tu, sielewi chochote, lakini kunijengea uwezo mimi nikajua kwamba ni kitu gani kinafanyika hapa, ni mojawapo mimi ya kwenda kuwahabarisha vyema wananchi ambao wanazunguka au ambao wanasoma habari ambazo tunaziandika. Kiukweli napenda ni washukuru Dawasco kwa kuendelea kutupa mafunzo na kuendelea kutujengea uwezo sisi wanahabari ili tuweze kutoa habari zenye uhakika zaidi.
Mrs. Immaculata Msilama Paulo ni muhandisi wa degree ya Chemical and Process Engineering, lakini na Water Supply Engineering ya masters, na ni kama kwa kicheo kwa hapa ni Plant Operations Officer wa mtambo wa Ruvu Chini. Maji tunayapata kwa utofauti kulingana na msimu, season. Kuna msimu wa mvua na kuna msimu wa kiangazi. Kwa msimu wa masika tunapata maji mengi zaidi kuliko msimu wa kiangazi. Lakini kwa hiyo na uzalishaji pia kidogo unaathirika kwenye kiangazi, kwa sababu kiangazi kingine kinakuwa kirefu, kwa hiyo maji yanakuwa kwenye mto yanapungua sana. Kwa hiyo kama tulivyoona ile wia inaweza isisaidie sana, bado tukaongezea tena level nyingine ama tukafanya kitu kingine kuyafanya maji tu yasipite. Unaona? Kwa hiyo
Sasa mhandisi, ndio tuambie kipindi hiki tulichopo hali sasa ipoje?
kwa mwaka huu kipindi hakijawa masika, I mean, kiangazi hiki haijawa mbaya sana, kwa sababu masika pia ilienda muda mrefu, ilichelewa kuanza na imechelewa kuisha. Kwa hiyo maji tunayo, sio ukilinganisha na mwaka jana hali sio mbaya sana. Lakini mwaka jana kidogo hali ilikuwa mbaya, ilibidi tuongezee viroba vya mchanga kwenye ile wia ili kuifanya ifanye nini? Maji mengi zaidi yasiende, yani maji mengi zaidi yaingie kwa ajili ya uzalishaji.
Okay.
Kwa hiyo tofauti inakuwa kati ya mwaka na mwaka, kwa sababu masika yanabadilika, I mean, vipindi vya mwaka vinabadilika.
Aha. Na sasa matarajio yenu ni nini? Kuendelea kutoa huduma ile ile ama kuna mabadiliko kutokana na vipindi kama unavyosema?
Ndio maana tunajitahidi kuchukua jitihada binafsi kupambana na hali inapokuwa mbaya, na hasa kipindi kama hicho cha kiangazi kama nilivyosema, tunachukua jitihada binafsi ya kuongeza kama hivyo viroba vya mchanga kuzuia maji mengi zaidi yasiende Downstream tuyavute mengi zaidi yaje kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo kuna vipindi inabidi uwaze zaidi ya hali zaidi ili kuokoa hali njema, kwa sababu mnachokihoji hapa najua kinaenda kuwafikia wananchi. Na maji tunayoyazalisha hapa, kama mmeona process nimewaambia, na dawa inatumika, kuna umeme unatumika, kwa hiyo ni gharama inaingia kuyatibu maji mpaka inafikia mteja, ni gharama imeingia. Kwa hiyo wananchi wakiwa na ile ufahamu wa nini kinaendelea kwenye uzalishaji wa maji, itakuwa rahisi hata wakiwa mitaani wakiona leakages, uvujaji wa mabomba, mabomba kupasuka, kuona uchungu, kwa sababu wanajua ni hela pale imetumika na kutolea taarifa ili tupunguze upotevu mitaani kwenye upotevu kwenye mabomba.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.